Majadiliano hivi.
Ha? Mzee Mpili. Rufiji sehemu gani unakaa?
Niko Ikwiriri nakaa pale, ukiniuliza
Ikwiriri? Ikwiriri. Kuna kijana mmoja nilikuwa nasoma naye.
pale
Alikuwa anakaa panaitwa, hebu nitajie majina kule. Ukitoka kuna Ikwiriri, basi Kibiti.
Kibiti wapi nini Utete wilayani huko ni sahihi,
Mbele. Utete. Utete. Alikuwa anakaa Utete.
na umesoma
Alikuwa anaitwa Makunge Mwera. Nilikuwa nasoma naye chuo kikuu.
chuo kikuu hapa Dar es Salaam. Sasa
Alikuwa anaitwa Makunge Mwera. Ni engineer naye.
Mwera sasa kuna tawi kule nini Utete, kuna tawi la Yanga liko vizuri, lakini unajua watu wako bali kwa sababu unajua Yanga imepoteza sana mwelekeo wa Yanga ukiuchunguza sana, inaonekana kamati ya Yanga halmashauri pale, mwenyekiti Msoro, kusema kweli, Ijumaa hapa
Utete.
Mzee Mpili, mechi unaionaje?
mimi sikwambia sisi tunapiga miaka hali halisi,
Eh?
Manyuklia sasa yafanye kazi.
tunapiga sisi hao, mimi
Manyuklia yako tayari?
Mzee Mpili, Mzee Mpili, kiburi unakitoa wapi Mzee Mpili?
kufanya kazi na watu.
Cha kutaka kuamini kwamba wale wana
Na watu, huyo mtu aliyompiga sasa hivi aliongea na hali si mtu wa kawaida. Mimi na watu, sikwambii mimi na watu.
Kwa nyuklia ipo.
Hiyo ukifanya makosa bwana unaweza kupata bala. Mimi kuna jamaa yangu mmoja pale katika kikao juu kule kwenda mfupi ule sijui.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.